Selous TV, tupo pamoja.
Na wazazi hao walikuwa wanaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati kuwasaidia wapate haki yao. Walikuwa wanaomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati ili wapate haki yao, na vile vile walikuwa wanaomba Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aingilie kati ili wapate haki yao. Moja kati ya masuala waliozungumza ni kwamba katika vituo vya mtihani sio wanafunzi wote waliofutiwa matokeo, wako ambao wamefutiwa na wengine ambao walikuwa kwenye chumba hicho hicho cha mtihani hawakufutiwa matokeo, na nadhani mmoja akatuhumu kwamba inawezekana ni watoto wa vigogo ambao matokeo yao hayakufutiwa, na hizo ni tuhuma nzito sana. Kwa hiyo sisi tumekutana na uongozi wa baraza, tumezungumza, tumepitia kila kundi la wale ambao matokeo yao yamefutwa, tumejiridhisha na tungependa kutoa taarifa ifuatayo. Wanafunzi waliofanya mtihani huu wa kidato cha nne walikuwa 560,335. Katika hao wanafunzi ambao wamefutiwa matokeo ni 337. Hii ni asilimia 0.06 ya watahiniwa wote. Ni asilimia ndogo sana, lakini bado inagusa Watanzania wenzetu. Vile vile wako wanafunzi wengine 20 matokeo yao hayajafutwa, yamezuiwa kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, na utakapokamilika baraza litachukua hatua stahiki kulingana na matokeo ya uchunguzi. Katika wanafunzi waliofutiwa matokeo, wako wanafunzi 4 waliandika matusi kwenye scripts, kwenye vitabu vyao vya kuandika majibu, na matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni ambazo zinaongoza uendeshaji wa mitihani. Wako wanafunzi 51 waliokutwa kwenye vyumba vya mitihani wakiwa na maandishi yasiyoruhusiwa kwenye vyumba vya mitihani, na wanafunzi wote wanafahamu na wanakumbushwa kabla ya kuingia kwenye vyumba vya mitihani. Wengine walikutwa na notes ama vitabu au booklets, wasimamizi waliwakuta, na kama kanuni inavyosema matokeo yao yalifutwa. Wako wanafunzi 10 walikamatwa na ama simu ama smartwatch kwenye vyumba vya mitihani. Wanafunzi wote wanajua hawaruhusiwi kuingia na simu au smartwatch kwenye vyumba vya mitihani, na wanakumbushwa wakati wanapoingia, na wanajua wakikamatwa navyo matokeo ya mitihani yao inafutwa kulingana na kanuni. Wako watahiniwa 9 wenyewe hakwenda kwenye vyumba vya mitihani, walituma watu wengine wakawafanyia mitihani na walikamatwa na wasimamizi, kwa sababu picha za watahiniwa wote zipo na namna ya kuverify ni nani amefanya mtihani wanafahamika. Hao 9 wote ambao walienda kufanya wengine mitihani walikamatwa, walipelekwa polisi, lakini wale ambao walitakiwa wafanye mitihani matokeo yao haya yamefutwa. Hata kama alifanya mtihani matokeo yenyewe yamefutwa. Wako wanafunzi 27 walikamatwa wakisaidiana katika chumba cha mitihani kinyume na kanuni za mitihani, na wenyewe matokeo yao yamefutwa. Wako watahiniwa 6 matokeo yao yamefutwa kwa sababu ya kutumia jukwaa la WhatsApp kusaidiana katika mtihani. Hii imetokea katika shule inaitwa Mnemonic Academy Zanzibar, ambapo mtahiniwa mmoja aliingia na simu kwenye chumba cha mitihani, akapiga picha mtihani huo, akamtumia mwenye shule. Mwenye shule huyu akaorganize majibu. Majibu yakarushwa kwenye WhatsApp group. Katika watahiniwa walikuwa wanafanya mtihani, Ukimwacha huyu mmoja ambaye alikutwa na simu, wako wengine watano wapo walikuwa katika hilo WhatsApp group, hawakukamatwa na simu, lakini walikuwa katika hiyo WhatsApp group. Matokeo yao yamefutwa kwa sababu hii ni jitihada za kudanganya. Unaweza ukawekewa majibu kwenye simu yako, ukatoka kwenda kujisaidia, ukaangalia majibu, ukarudi tena katika mtihani. Kwa hiyo hapa watahiniwa 6 matokeo yao yamefutwa. Kwa maana hiyo, huyo mmoja aliingia na simu ambalo lenyewe ni kosa, piga picha mtihani, pelekea mwenye shule, mwenye shule akaorganize majibu, halafu akarusha kwenye group. Kwenye group hili tumeweza kuidentify watano ambao ni watahiniwa walikuwa kwenye chumba cha mtihani. Ni wazi kwamba hapa kulikuwa na udanganyifu. Lakini wapo watahiniwa wengine 20 waliofanya mtihani pale, matokeo yao yamezuiwa, hayajafutwa. Kwa sababu katika ile WhatsApp group ambayo majibu yalirushwa kuna majina 20 ambayo hayalingani na waliofanya mtihani, hayafahamiki ni akina nani. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuhakiki kabisa kwamba waliokuwa na zile namba za simu ni kina nani, na matokeo yake yatakapatikana, baraza litachukua hatua stahiki. Lakini kesi hii nayo ipo polisi kwa ajili ya uchunguzi, na hii academy imefutwa kama kituo cha mtihani, na ni kati ya zile shule ambazo tutaangalia kama tuzifute moja kwa moja usajili wake. Wako wanafunzi 206 wamefutiwa matokeo kwa sababu ya kufanana kusiko kwa kawaida kwa majibu waliotoa kwenye mitihani yao. Kati yao wanafunzi 140 wanatoka katika shule na kituo cha Takafa ambacho ndio mliona wazazi wanaandamana, na watahiniwa 66 wanatoka katika kituo na shule inaitwa Twiboki. Katika hii shule ya Twiboki wako watuhumiwa 12 wako mahabusu polisi. Kuna ushahidi wa kutosha kuwaweka mahabusu kwamba walihusika na wizi wa mtihani, na uchunguzi unaendelea na polisi. Kwa shule zote hizi mbili, vituo vyote hivi viwili, uchunguzi unaendelea. Hii chanzo cha mtihani kwenda kuonekana kwa hawa wanafunzi kilitoka wapi? Watumishi waliosimamia mtihani huu wote, barua zimeandikwa kwa mamlaka yao ya ajira. Tunaamini kwamba hata kama walionyeshwa mahali pengine, hawawezi wote wakawa na kumbukumbu ya kutosha kuwa na pattern hii. Usimamizi, na kuna sababu nyingine ambazo siwezi kuzisema kwa sasa hivi, zinaonyesha kwamba usimamizi ulikuwa sio mzuri kwa vyumba vya mtihani. Kwa waliosimamia mitihani hii, barua zimeandikwa, na mimi nimesema nitaandika na mimi mwenyewe vile vile kwenye mamlaka zinazohusika ili kuchukua hatua, lakini polisi wetu wanaendelea na uchunguzi, na kama nilivyosema wengine 12 wako mahabusu. Kwa hiyo sio kwamba tu matokeo yamefutwa, lakini hatua zaidi zinachukuliwa. Na vituo kama hivi baraza bado litafanya pronouncements, kwa sababu kama nilivyosema, hata baraza na lenyewe kuna kazi wanamalizia, litatuambia hatua zitakazochukuliwa, kwa sababu hii ni massive cheating ambayo inaonekana hapa, ambayo ni vigumu sana kuweza kutokea katika kituo kimoja bila baadhi ya watu kuhusika. Waliohusika ni kina nani? Hatua zitachukuliwa baada ya kazi ya baraza kukamilika. Kuna watahiniwa 24 katika kituo na shule inaitwa Cornelius, iko Kinondoni. Hawa walifundishwa mtihani, waliingizwa kwenye bwalo la chakula, wakafundishwa mitihani, alafu ndo wakaingia kufanya mitihani. Watahiniwa walioenda katika kituo cha Cornelius ambayo ni shule, walikuwa pia watahiniwa ambao walisajiliwa wanafunzi waliotoka katika shule inaitwa Andrew Faza Memorial, ambao kwa sababu walikuwa wachache, wote walienda wakaunganishwa katika hiki kituo cha Cornelius Kinondoni, ambayo ni shule ya Cornelius. Hawa kabla mtihani waliingizwa bwalo la chakula, wakafundishwa, wakamaliza, alafu wakaingia kwenye mtihani. Na Polisi wetu na watu wetu wamefanya uchunguzi. Leteni zile barua, ziko wapi? Ziko chini hapo. Wamehoji wanafunzi na walimu. Hizi nakala za taarifa, nakala za maandishi ya wanafunzi na wahusika waliokiri polisi kwamba wanaandika kabisa, tulienda tukaingizwa kwenye bwalo la chakula tukafundishwa. Hizi barua sio moja, sio mbili, sio tatu, wamekiri. Kwa hiyo matokeo yamefutwa. Kituo tayari kimeshaondolewa katika listi ya kituo cha mtihani, sio? Hasa sisi tutakaa na kamishna wa elimu ambao sisi ndio tunasajili shule. Tuna haja ya kuwa na shule ambayo ni kiwanda cha kufundisha udanganyifu wa mitihani. Mamlaka ya kufuta shule yako ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mtapewa taarifa ya hatua itakayofuata. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa namna gani huo mtihani ulivuja mpaka ukafundishwa darasani. Kinachotokea mara nyingi ni watu kufungua mtihani mapema, alafu kuwafundisha, alafu kurudi. Na maana yake ni kwamba wasimamizi wote wa kituo hiki barua zimeshapelekwa kwenye mamlaka zao na nimeziona kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, na mimi binafsi nitafuatilia hawa. Kama nilivyosema kabla, dawa ya kwanza kabisa, hasa mwajiriwa wa serikali ambaye anashiriki wizi wa mitihani ni kufukuzwa kazi. Ya pili ni kushtakiwa kwa udanganyifu. Gharama ya kuendesha mtihani ni kubwa sana. Hii ni sawa na uhujumu uchumi. Mtihani wa darasa 7 tulivyorudia tulitumia mabilioni ya fedha za Watanzania, za walipa kodi. Kwa hiyo ni sawa na uhujumu uchumi kwenda kudanganya kwenye mtihani.